Kama ililipwa vile alisema. Wamesema pia Baba Talisha alifake budget. Sio maneno yangu na siko hapo ndani. Na wenye wamesema mama ni watu wako huko juu. Mimi ripoti zimenifikia nikiwa kwa hii kiti yangu ya BNB. Nimetulia. Nimetulia tu. Sio kina Pesh. Hata sio watu wenye wako TikTok ndani. Imetoka outside TikTok. Mimi nimepigiwa simu na simu, najua kama kawaida vile nafanyanga nikipata evidence kama hiyo ndio mseme ni kierere. Si mnajua ama hamjui? Wacheni waonjeshe. Wacheni waonjeshe kidogo. Kidogo tu. Msiseme ni kierere yangu. Kidogo tu.
Okay. Okay.
So my sisters are in the US and my friends. In fact, hao ndo wali contribute sana towards this because they even, because we were discussing on a WhatsApp group. So nikaenda. So you see me, the moment I go to TikTok during Chira's death, the person, tunaonanga venye TikTok inaleta notifications just like Facebook, you see. So nikapata notifications za nani huyu na Baba T, alafu na Obidandela. So I was more interested first to follow Obidandela more than Baba T because Obidandela was doing the investigation of how the boy was killed. Like alikuwa anajaribu kufanya investigation kupata ni nini ilifanyika. But at some point he stuck.
Yes.
Alikuwa mapenye sijui alikuwa anangoja the CCTV footage or something. So we didn't get much of it. Then I went back to Baba T. So you know Baba T was all about information, the
Kingman, that's one.
nini, inaleta kwa mama shosho until the
So Baba Talisha first, not to respond to the text that is receiving inbox because they'll be used against him. Nimetumania screenshot vile amereply. Hey, hey. Niko moto. Hamwezi nielewa.